Muulizaji anasema, nimepata kusikia mtu kwanza ende haji kabla ya umra, yani kama ilivyosemwa katika Qur'ani tukufu, yani Al Hajj Wal Umrah, anakusudia Waátimul Hajj Wal Umrata Lillah. Naomba jawabu la hakika kwa makini, na hapa takriban wengi huwa wanakwenda umra kabla ya haji. Je, haya ni makosa au kwa kuwa hatuna ilmu? Jawabu ya wenye ilmu, bila shaka inajulikana kwamba alhajj ina msimu maalumu katika mwaka, kwa maana ina miezi maalumu, lakini umra inaweza ikafanyika katika mwezi wowote ule katika mwaka, na kwa ajili hiyo mtu anaruhusiwa kwenda umra hata ikiwa hajawahi kuhiji kabla. Hakatazwi mtu kwenda umra ikiwa na uwezo wa kwenda umra, hana uwezo wa kwenda hija, anaweza kwenda umra kwanza, na akijaliwa uwezo baada yake anaweza kwenda hija. Ila ikiwa akienda umra itakuwa hana uwezo wa kuhiji, kwa mfano mwaka huu ana uwezo ataweza kupata uwezo wa kwenda hija, lakini kama atakwenda umra kabla, basi itakuwa uwezo wake kwenda hija unapungua, pengine asiende. Kwa ajili hiyo bora asubiri ende hija kwanza, kwa sababu akienda hija anaweza kufanya umra pia. Umra imo ndani ya hija, kwa maana mtu anaweza kufanya umra na hija pamoja, ima kwa kutanguliza umra halafu hija katika miezi ya hija ambayo inaitwa haj tamattu, au kwa kuchanganya umra na hija pamoja ambayo inaitwa alqiran, au anaweza kuhiji hajjat al-ifradi, akahiji peke yake bila kuchanganya na umra, akimaliza akafanya umra. Kwa hivyo mtu anakwenda hija anaweza kufanya umra pamoja na hija katika safari moja. Kwa hiyo ikiwa ataweza kufanya hivyo ni bora zaidi, lakini hakatazwi mtu mwenye uwezo wake, kwa vile msimu wa haji haujafika bado. Akitaka kwenda umra basi anaweza kwenda umra, halafu wakati wa hija akahiji, hilo halikatazwi. Na khilafu ipo katika umra. Kuna baadhi wanasema ni wajib kama hija, na wengine wanasema si wajib, ni sunna. Lakini itavyokuwa kama anavyosema Sheikhna al-Allama al-Khalili hafidhahullah wa raah, mtu hakatazwi kwenda umra kabla ya kuhiji ikiwa na uwezo kwenda umra, kwa vile hija bado haujafika wakati wake, anaweza kwenda umra kwanza, halafu ikifika wakati wa hija akaenda hija. Na ikiwa taamua asubiri mpaka ufike wakati wa kwenda hija ili akafanye yote mawili, basi vile vile hilo ni zuri, hususan kwa yule ambaye uwezo wake ni pungufu, anahofia akienda umra halafu tena wakati wa hija hatakuwa na uwezo wa kwenda hija, basi bora asubiri mpaka wakati wa hija, kwa vile ataweza kuyafanya yote mawili wakati wa hija katika safari moja. Wallahu a'lam.